Na mtazamaji, assalamu alaikum. Ikiwa ni saa 11:30 masaa ya kuanza kipindi Peupe. Tumechelewa kidogo, lakini samahani kwa hilo. Ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 29. Karibu sana katika kipindi Peupe. Tutakuwa pamoja mpaka pale mida ikielekea mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Kama kawaida, kujumuika katika kipindi kama hiki huwa ni mimi Jonathan Mwanzia nikiwa na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Karibu sana mzee.
Shukran Jonathan Mwanzia, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, ahlan wa sahlan, na nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa faida wale ambao si Waislamu, maneno ya maamkuzi tunaotumia, yani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yamaanisha amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, hususan Mwalimu Maguzo ambaye ni mkurugenzi mkuu, kuna watu wako nyuma ya mitambo, kuna Javan Law, kuna Bragen Maina, Tido Spencer, lakini ndugu zetu Kennedy Baraka na Joram Kambuni pia wako na sisi wakiwa kwenye mitambo ya kamera. Nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kusema karibuni tuandamane pamoja kwenye kipindi cha leo, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika kwa yapi.
Asante sana, shukran na mzee wangu Star. Kama unavyoona tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook na mada iliyoko ni kuhusiana na ukweli kuhusu mali ya wakfu. Patiana historia kidogo tuone ni wapi tumetoka inapokuja katika mali ya wakfu. Nafikiri mzee wangu akigusia suala la zimeweza kufuatwa, ukitupatia tarehe ya kadhi mwaka wa 1441, ukitupatia pia ile historia fupi ya namna ambavyo wenyeji humu katika mwambao wa pwani wakiwapatia Waomani nafasi ya kuweza watawala mali ya wakfu ikiwekwa katika himaya yao, kanuni wakipawa wao kuweza kuzibuni, lakini baadaye Mwamani kama huyu kuja kumpatia mamlaka Mwingereza, na ndipo tumejipata kwamba masala ya wakfu yamo katika serikali baada ya Kenya kuweza kuundwa, Mwingereza kikabidhi bila shaka uhuru wa taifa katika mikono ya serikali ya Kenya. Kwa hivyo kuna historia ndefu inayo na mafungamano na masala ya wakfu, na nafikiria kwamba jana mzee wangu tukaweza kuzungumzia kuhusiana na masala mazima ya kanuni ama sheria ya nchi, maswala fulani yanahitaji kuangaliwa, ukitaja kwamba kuna umuhimu na katika kipindi hiki kuliko kipindi chengine chochote kuundwe tume ambayo itaweza kuchunguza masala kanuni hizi ambazo zipo katika mswada huu wa wakfu, kuangaliwa wale ambao ni trustees wameweza kufanya nini, labda inapokuja katika masala ya wakfu wameweza kusimamia vipi? Manake tukitaja hapa na nafikiri kuuliza swala ukiniambia kwamba mali kama hii ya wakfu inakuja katika public trustee, maana ya kwamba tuseme mathalan ni mimi Mwanzia, mali yangu nilipeana kule, sipo tena, labda sikupatiana mtu ambaye labda ataweza kuiclaim claim ama next of kin, basi baada ya muda inakuwa public trustee wanapatiwa nafasi ya kuweza kusimamia mali kama ile. Ukitaja kwamba tume kama hii iangalie mali kama ile na inaangaliwa vipi. Kwa hivyo mambo mengi ukitaja masala ya public participation vile vile ikija katika swala zima hili. Kwa hivyo nafikiri jana tuliweza kuzungumza mambo mengi, siwezi kuyataja yote, lakini kwa muktasari tuna mengine mengi nafikiri kwamba utaweza kuyaongezea. Lakini nafikiri kwenda mbele, kwa sababu tuko katika sehemu ya saba, tumetoka mbali katika mada hii kutoka utangulizi jana sehemu ya sita, leo ni sehemu ya saba, na nafikiri kwamba kwa heshima na taadhima tena nitapatia bila shaka uelekezi kwako mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, utuelekeze namna gani leo tutaweza kutiririka katika kipindi. Tafadhali, tafadhali karibu.
Shukran sana. Kwanza kabisa nataka tukurekebisha jambo. Public trustee au kabla alwasi huwa wewe hupeleki mali. Wewe una mali, lakini ulipoondoka ulimwenguni hakujaja mtu ambaye aweza kudai yale mali, yeye ana haki ya kuyarithi. Kwa hivyo yale mali ikiwapo yatapatana na watu wanaojua kanuni watayapeleka kwa public trustee.
Alright. Na ndio pale nafikiri kwamba tukasema kwamba hakuna mtu ambaye amekuja kuya claim ama labda unapoyapeana katika wakfu na haupo tena,
Haijapeanwa kwenye wakfu.
Haijapeanwa.
Ni mali wewe waishi nayo, lakini ukaondoka ulimwenguni.
Alright. Naam.
Sasa wale wajua kanuni, kwa vile wajua wewe huna mtu wa kurithi, huitukua wakaipeleka kwa public trustee.
Naam. Vema, vizuri kuelewa jambo hilo.
Kule yana muda yatakaa, ikiwa hakuja yule mtu yoyote ambaye afaa kukurithi. Sasa public trustee waweza, iwapo ni ya Kiislamu, kuwaita wakfu wa washauri kwa vipi haya mali yashakaa kwa ule muda kanuni iliyopanga, hakujaja mtu, kwa hivyo ni mali ya Waislamu yatiwe kwenye wakfu.
Vema, nafikiri ya kwamba hilo liko peupe, umeliweka wazi. Asante, shukran.
Leo nataka kidogo tuende upande wa kulibuniwa vipi kanuni za kusimamia wakfu wakati wa umiliki au wakati wa utawala wa Uingereza.
Naam.
Mara nyingi nimetaja hizi nyaraka lakini ilikuwa sijazionyesha. Nikasema kuwa kuliandikwa barua moja ikienda Misri, Egypt, moja ikienda Cyprus. Sasa nataka kuzinukuu hizi barua mbili ili anayetuangalia kama kidogo Mungu amemjalia elimu kuliko sisi, awe ataweza kuzitafakari na akipata fursa na yeye aweze kuzieleza kwa namna ambapo yataeleweka zaidi, kwa sababu kama ujuavyo, mimi nasema kila siku elimu yangu ndogo kuliko huyu Profesa Mwanzia. Mimi sikusoma hivyo. Huyu bwana hapendi tu kujitambulisha, lakini ni mtu na mijidigrii yake, wajua wajua. Kwa hivyo yule aliyoko kwenye mitambo atakata shauri atupea Cyprus kwanza au atupea Egypt, ambapo nikishaiona mimi nitanukuu kwa sababu nazo zile nyaraka hapa. Kwa hivyo ndugu Kennedy, tupe ile ambayo wewe utaona ni muhimu, kwa sababu zote kitu ambacho pia kitafurahisha ziliandikwa tarehe moja, yani tarehe fulani na hii tena tarehe fulani, lakini nitaka kuzisoma zote ili tuangalie kuna mabadiliko ya lugha, kama iko ni yapi hayo mabadiliko, au lugha ni ile ile yambadilika majina ya nchi zilizokuwa zapelekwa tu. Sawa.
Sawa sawa. Nafikiri itakuwa muhimu sana katika nukta kama hiyo, na nafikiri kwamba kwenda mbele, mzee wangu, kuna swala ambalo ningependa labda uliweke wazi. Mathalan tuseme ni mali ambayo nimeiweka wakfu na ni mali wakfu ahl, ya kwamba ifaidisha kwamba walio katika mimi, si mujitama wote. Sasa tuseme katika sisi huenda labda kadiri muda unavyosonga tuko na uwezo wa kusema kwamba mzee wetu alisema kwamba mali ameweka wakfu ahl, lakini sisi kama tulioachiwa tumekaa chini tukaona kwamba hivi sasa tuweza badilisha tukasema kwamba iwe mali wakfu khair. Twaweza?
Mwaweza kufanya hivyo, mwaweza hata kuandikiana na Waqf Commission, ambapo pia pengine muwajulishe na kama ofisi ya mshauri mkuu wa serikali, na mwajulishe kwa licha ya kuwa mwataka iwe wakfu khairi, pengine hamutaki tena iwe pale. Sasa itaangaliwa ilivyoandikwa ile wakf deed yenyewe, mzee alisemaje.
All right.
Kama ilikuwa ina uhuru kiasi fulani, mwaweza tu kwa wenyewe mkayasimamia nyinyi. Ndio jana nikakwambia kuna jamii sitaki kuitaja kwa sasa, lakini ina nyumba ambazo takriban zafika 100 na hazikutiwa wakfu, waziangalia wenyewe ile jamii. Barua iliyoko kwenye screen sasa hivi ni barua ambayo iliandikwa na kupelekwa nchi ya Cyprus. Na ukiangalia upande wa juu, upande wa kulia, Law Courts Nairobi, PO Box 41, tarehe ni 8th February 1938. Sawa?
Sawa.
Kisha Dear Mr. Bairamian. Dear Mr. Bairamian. Waqf Rules Governing Funds. Nitamwomba tena ndugu Kennedy arudishe ile barua tuinukuu mpaka mwisho, ile yaweza kufuatiliwa na wanaotuangalia ile wajue twasoma nini wapi, wasije wakaona maneno twatunga sisi. Na akishatuwekea kwenye screen awe ateremka kama tunavyoisoma mpaka tuimalize.
Vyema.
Alafu tutakwenda barua ya Egypt.
Nafikiri tuko hapo, iko katika streaming yetu sasa.
Okay. Dear Mr. Bairamian. Sawa. Reference yake ni Waqf Rules Governing Funds, etc. There is a Waqf ordinance in existence in this colony, but all attempts to promulgate rules under same have been strongly opposed by the Muhammadan community on the coast. The result is that the trust properties in the hands of the commissioners are in a state of chaos. Several efforts have already been made to remedy the present state of affairs, but the difficulty lies in obtaining a set of rules which, on the one hand, will not be too much at variance with Muhammadan religious principles, and which, on the other hand, will be of some utility as matters stand today. Sawa? Hichi ni kifungu cha kwanza cha maneno yanayofungua hii barua mwanzo. Sawa sawa. Narudia. There is a Waqf ordinance in existence in this colony, but all attempts to promulgate rules under same have been strongly opposed by the Muhammadan community on the coast. The result is that the trust properties in the hands of the commissioners are in a state of chaos. Several efforts have already been made to remedy the present state of affairs, but the difficulty lies in obtaining a set of rules which on the one hand religious principle na nini. Ziko asema kanuni fulani ambazo tumetunga kuhusu hichi kitu na hali ilivyo kuhusu haya mali, maita nini Kiswahili sanifu, msege mnege, hayaeleweki, na state of chaos. Sawa. Sasa aomba kwa huyu bwana Bairamian Cyprus kuwa kuwe kuna kanuni ziletwe, na sijui Cyprus kama ilikuwa ni nchi ya Kiislamu.
La.
Sasa wanielewa nazungumza nini?
Na jina lenyewe ni la Kiarabu,
La, Cyprus ni kama watu wantanganya Asiatic hivi, lakini kuna na Ugiriki pia ndani, ndio unaona
nasema jina la huyu bwana
Bairamian si jina la Kiarabu, linkaa Kihindi hindi hivi,
bila shaka ndio kweli.
shanifahamu eh? It has been suggested to me by His Honor Mr. Justice Lucy Smith that I should write to you on this subject, as that there may be rules in existence in Cyprus which, with certain amendments, might be satisfactorily applied in Kenya. In order that any rules may be acceptable here, the main thing is that they should be put forward as already accepted by a recognized Mohammedan community of standing. Would see your way to assist me by furnishing me with a copy of any rules which may be in force in Cyprus or any useful information which may serve as guide to the problems referred to in this colony. You are sincerely, Acting Registrar, Supreme Court of Kenya. Profesa, mbona wateka profesa?
Kwa hivyo kwa kiwango fulani ni kama waomba usaidizi wa kanuni zitakazosaidia katika EU aina yoyote, ni kama benchmarking ya kimpango.
Tena aina yoyote zile kanuni si, lakini ziwe hazina mkorogano sana, ili Waislamu huku wakubali, wao waita Muhammadan community. Sasa Cyprus si nchi ya Kiislamu, kwa hivyo rules mnazoomba kwa maneno walioandika hapa wasema, in order that any rules may be acceptable here, the main thing is that they should be put forward as already accepted by a recognized Mohammedan community of standing. Under the circumstances, I would feel very grateful if you would see your way to assist me by furnishing me with a copy. Sasa sikiza, with a copy of any rules which may be in force in Cyprus or any useful information which may serve as guide to the problem referred to in this column.
Maana alfia ya barua kama hii, labda katika kukisia, huyu Mwingereza anapoomba labda kanuni, such kind of a benchmarking ya kimpango ya kuomba ni kama kuiga, tupatieni kanuni ambazo zitatusaidia katika kujitoa katika sintofahamu hii huku kwetu. Maana ya kwamba huenda Cyprus twaweza kukisia, huenda Cyprus kufikia kipindi hiko cha mwaka 1938 labda kulikuwa na kikundi cha Waislamu ambao walikuwa na kanuni, walikuwa na masala ya wakfu na walikuwa labda na kanuni ambazo Mwingereza akiziangalia waona kwamba zafanya kazi vizuri sana kuliko huku. Huenda tukakisia hivyo.
Swala zuri, kitu ambacho hapa hakionyeshi Na ambapo hakitaki kukisia ni mtu kuwa awe yuwajua kuwa palikuwa na wazee ambao walikuwa hawampi nafasi Mwingereza kuwatezea mali yao, na Mwingereza alikuwa ajua, kwa sababu usisahau Mwanzia, huku ni protectorate na kule ni koloni.
Naam.
Huku ilikuwa hawezi kufanya, wazee bado wana fikra ya kwamba sultani vipi huyu mtu wako, mbona nkuwa ingilia huku? Sasa Mwingereza atumia hekima, ndio ona azungumza kuhusu any rules, hata kama hamupati za Kiislamu, rules zozote ambazo hawa hazitowaletea kama changamoto ya kwanza nini, mbona mtuletea mambo haya? Kumbuka nakwambia tuna mikataba 1832, 1835, 1837 na sultani kwa tawala kwa niaba yetu, utakachopata utugawanyie. Sasa hapa Mwingereza ataka kujikita yeye.
Ndio.
Na sultani yuko kama yeye, wallah bana. Wazee wamuonesha Mwingereza, wewe tuheshimiane, sisi kwanza hatukujui wewe. Sasa ile cheche zinazotokana na wazee kupambana na Waingereza, kwa sababu wazee wakati ule walikuwa wamwangalia Mwingereza si kama mtawala, wamwangalia kama mtu mshenzi. Sultani ndo alikuwa aona ankuja na mtu. Kwa hivyo wazee walikuwa wapinga kuingiliwa mali yao.
Na nafikiria kwamba ujanja wake Mwingereza hapa, hekima anayotumia ni kwamba amekuja akapata kanuni zipo, na labda kwa kiwango fulani sultani yeye aje kuwa katika uwezo, manake sawa kanuni zipo, lakini sultani aonekana kwamba ashindwa. Sasa Mwingereza agundua kwamba hapa kuna mivutano kati ya wazee na sultani kuhusiana na kanuni. Sasa wacha na mimi nitafute kanuni ambazo nikizileta labda wazee wataona kwamba kwa kiwango fulani zina wafueni inapokuja katika kusimamia mali ya.
Sasa ukumbuke Mwingereza katika ile miaka ya nyuma akipata fursa, watu wa kwanza antagua ni Salim bin Khalfan.
Sana. Sana, nakumbuka.
Salim bin Khalfan ni babake Sara Ali bin Salim na Saif bin Salim. Kisha kwenye kitabu cha Dr. Ahmed Idha ambaye ni profesa, ni balozi, alikuwa mtangazaji nchini Kenya, aliandika na akaeleza vipi Salim bin Khalfan alivyopeleka wanawe kufanya crash course ya kujua Kiingereza ili akiwa mtu mzima wale wakirudi watukue, wa take over ile nafasi alionao yeye. Sasa na Salim bin Khalfan na Sar Ali bin Salim na Saif bin Salim na wengine walikuwa wankalia kwenye wakfu, walikuwa si wenyeji halisi wa hapa, walikuwa ni mawakala wa utawala wa sultan, maliwali, equivalent na PC. Tumeelewana?
Sawa.
Sasa baina ya utawala wa Kiingereza na maliwali wa sultani kwenye eneo jimbo la Pwani walikuwa wanapata changamoto na msukumo mkubwa dhidi ya watu kufanywa. Kisha wewe unkuja na huyu mzungu Unampa yeye mamlaka. Mimi namuona huyu sasa nkwafurakitwa atakaingilia mpaka mambo yetu ya ndani, yeye awe iwasimamia. Kwani wewe kumwambia huyu kuhusu sisi na wewe tukoje? Sasa Mwingereza kuona changamoto ile na msukumo ule, sasa iwaomba msaada nde Cyprus na iwaomba Egypt. Huku Egypt ngaa aweza kupata Al-Azhar. Lakini Cyprus mpaka leo mimi sijaelewa walikuwa wataka ushauri gani huku na kule zaidi ni Coptic. Care of the British Legation C 252/19-36. Kichwa cha maneno vile vile Waqf rules governing funds etc.
Naam.
Sawa eh? Nikinukuu haya maneno yaliyoko kwenye barua hii ya pili ambayo yaenda Misri, wanasema there is a Waqf ordinance in existence in this colony, but all attempts to promulgate rules under same have been strongly opposed by the Mohammedan community on the coast. The result is that the trust property in the hands of the commissioners are in a state of chaos. Several efforts have already been made to remedy the present state of affairs, but the difficulty lies in obtaining a set of rules which on the one hand will not be too much at variance with Mohammedan religious principles, and which on the other which, sasa hapa pana tofauti. Kwenye ile ya Cyprus, hii it has been suggested to me, alafu inaandikwa by, intiwa jina pale juu. Umenifahamu eh?
Naam.
Kwenye ya Cyprus unasema it has been suggested to me by His Honor Mr. Justice Lucy Smith. Kwenye hii ya Egypt hakuna it has been suggested to me by who. Inaandikwa it has been suggested to me that I should write to you on this subject as that there may be rules in existence in Egypt which with certain amendments might be satisfactorily applied in Kenya. In order that any rules may be acceptable here, the main thing is that they should be put forward as already accepted by a recognized Mohammedan community of standing. Under the circumstances, I would feel very grateful if you would see your way to assist me by furnishing me with a copy of any rules which may be in force in Egypt or any useful information which may serve as guide to the problems referred to in this colony. I am, sir, your obedient servant. Tumeelewana?
Sana. Hii inaonekana iko na maneno mengi kuliko ile ya Cyprus.
Hata haina hii iko fupi. Maneno ya Cyprus yana details kama hiyo suggested to me by, Hii haina.
By, all right.
Haya mengine yote ni kama yale yaliyoandikwa kule.
Maana Mwingereza alikuwa na uhakika hapa atapata angaa kanuni ambazo zitamsaidia.
Kama sasa, lakini mwangalie mizani yake.
Aha.
Mmoja ampeleka sehemu ambayo kuna kanuni zinazosimamia mali kama, lakini za Kikristo,
All right.
na moja huku Egypt ni kanuni nitapata za Kiislamu, ili zikija aweze kuweka kwenye mizani, atuje aangalie aweza kuzioanisha vipi, atumie kama kanuni mpya za kusimamia wakfu.
Tayib. Nafikiri kwamba limeeleweka. Maana kwamba mali ya wakfu inaweza kupeanwa kwa mtu ambaye si Muislamu katika labda nukta kama hiyo.
Kwenye kheri haijasema kwa ipawe Waislamu tu, na jana nakwambia vizuri kwamba jambo la kheri Muislamu hakuzuiwa kumpa asiye Muislamu, lakini asitumie kile kitu kumshurutisha yule asilimu.
Vyema.
Uislamu kwa asiye Muislamu ni aridhike na ashawishike kwa maneno yako na matendo yako kulingana, ndio yeye akubali Uislamu. Sio kwa sababu wamsaidia kwa hichi basi kama ataka niendelee kusaidia wewe silimu. Tumeelewana eh?
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni barua ya pili. Lakini ndugu Mwanzia na ndugu Kennedy, nataka sasa tuende kwenye ukurasa unaofuata,
Sasa hizi zilijibiwa?
tutakuja hapo. Sawa. Sessional paper number 9 of 1961. Nafikiri tushaitaja sana, wengine waita kwa jina la Sir James Robertson's report.
Sana.
Sawa. Sessional paper number 9 1961, siku zote tumezungumza kwa ndio ripoti iliyotumika watu kujadili masuala ya mustakbal wa sehemu hii ya
Na vitagaa vile muhimu ambavyo vilituunganisha, viliunganisha sehemu hii na sehemu ya Kenya.
sasa. Na sessional paper number 9 kila mmoja aisikia, haijui. Ili kuzungumza masuala ya wakfu tuelewe udhaifu na ikhtilafu zilizokuwako baina ya wenyeji, milki ya Kiingereza na sultani, mpaka uiangalie 61. Na ili mtu kufahamu uzito wa sessional paper number 9 ya 1961 ni ile kuelewa kwamba hii karatasi au hii ripoti ya James Robertson ndio ilikuwa msingi wa mazungumzo ya kukatia shauri mustakbal wa eneo la mwambao wa pwani na watu wake iwapo wataunganishwa na Kenya, mustakbal wa future itakuwaje? Kwa hivyo ikawa kama kwa zungumzwa Lancaster, itatumika hii ripoti watu kuijadili kufikia maamuzi ya kwamba basi tukiwa pamoja itakuwa hivi.
Kwa hivi, naam. Sawa.
Saa 12 na dakika 2, mtazamaji, kipindi ni Peupe, ukweli kuhusu mali ya wakfu. Ndo Junior Musa Alifa, kuna Prince J, kuna Kasim Khan, kuna Fadhea Ade, kuna Abeid Hamisi, kuna Tajiri wa Utamu bila shaka, Eric Rick, Yahya El Mukhtar, kati ya wengi ambao wanafuatilizia kipindi kwa hivi sasa. Komenti zenu nitakuwa nazitundika kadiri muda unavyosonga. Nataka kuamini ya kwamba tayari sessional paper number 9 of 1961 ipo katika streaming yetu. Labda mwelekezi wetu atufahamisha kwamba ipo. Mimi upande wangu angavu zinaniletea shida, lakini mzee wangu naambiwa kwamba aweza kuendelea, ya kwamba ruksa tafadhali.
Nafikiri kama waiona kwenye screen ya commissioner, alafu chini imeandikwa 4 shillings 1961.
Alright, sasa nafikiri kwamba tukiendelea mbele, nafikiri kwamba huu ukurasa wa ni ukurasa wa ngapi katika sessional paper hiyo? Ni ukurasa wa ngapi?
Kwenye sessional paper ni ukurasa wa pili.
Alright, safi.
Sasa hivi imekuja
Kwa hivyo tuko hapo sasa. Naam.
kwenye ukurasa huu kuna sehemu, ndugu Kennedy, ukiteremka chini yasema the historical background. Hapa ndipo ambapo napataka. Huo huo ukurasa wa pili, ukiteremka chini ya huo ukurasa kuna neno the historical background. Nataka kumwonyesha Mwanzia na watizamaji njama, hila na ujanja wa Mwingereza. Ndio yale ninayokuambia kila siku Mwanzia, kwamba katika ukisoma, wakati ukisoma nyaraka kama hizi, uwe waweza kusoma baina ya herufi, si baina ya mistari. The historical background. Asante sana hapo.
Tuko hapo. Asante sana.
Na nukuu sehemu au kifungu cha maneno kilichoandikwa nambari 8. Three continents have contributed to the history of the coastal area of what is now Kenya. And from those contributions has emerged the cosmopolitan population found there today, consisting of Africans, Arabs, and Swahilis, including a small number of Bajun, who now reside within the protectorate, though their lands are outside it. Asians and Europeans. Sawa. Kwa hivyo kwa mujibu wa yeye James Robertson, kwa huku kuna bara tatu, mabara matatu, three continents, asema have contributed, wamechangia to the history, kwenye historia of the coastal area, eneo la pwani, of what is now, ambapo pwani ya ambayo sasa yajulikana kwa Kenya.
Sawa.
Kwa hivyo before now, shaona lugha inapotezewa hapo, of what is now Kenya. Kwa hivyo before now ilikuwa ni vipi huko?
Ndio pale nakumbuka ukituonesha picha za namna ambavyo watu walikuwa wakiishi kwa pamoja kwa utangamano, watu kutoka bara Asia, Waswahili, wa Afrika kwa jumla.
Na kutokana na mchango, and from those contributions has emerged the cosmopolitan population, jamii yani ya watu waliochanganyika, found there today, wanaopatikana huko leo. Hapa ni 61. Consisting of Africans, ambao wanajumuisha Waafrika, Waarabu, Waswahili Na pamoja na kundi dogo la Wabajuni ambao ingawa waishi humu kwenye mwambao, lakini ardhi zao kwa mujibu wa Waingereza ziko nje ya mwambao. Tuelewana?
Sawa.
Nataka kipande hiki natumia hizi ili nieleweke vizuri yale mambo watu wanaorushiana kwenye mitandao ya kijamii wajue kwamba hawajui iwapo wasoma mambo haya bila ya uelevu mzuri.
Muhimu.
Kwa fikra ya Mwingereza, yeye aona Bajuni nchi yake iko nje, lakini Mwingereza huyu huyu ansahau kwa miaka 1000 na kabla yeye kuja kuandika ripoti hii, ufuo wote huu ni kama nchi moja, sema kila eneo lina mtawala wake, watu ndugu, wazaana, waoana, Pemba, Zanzibar, Kilwa, Mafia, wapi Bagamoyo, Tanga, Dar es Salaam, Mombasa, watu walikuwa na ninakwambia kama si yeye Mwingereza 1925 kuwapa Wataliani sehemu ile ya Somalia, ile sehemu ya Bajuni ndio wasikia neno Kismayu, mui wa mwisho, si maneno ya Kisomalia.
Mogadishu,
Mui wa mwisho, kisima cha juu, Kisimayu.
Ambapo kwa fikra zetu na ilmu yetu ni kwamba ni majina ya Kisomali.
Leo ingekuwa hakuna haja ya Msomali kumtia Kenya vumbi kuhusu mpaka ulikuwa wapi. Rudisha mpaka kipande hicho sasa. Hicho ankupa Mwingereza kushauriana na mtu hapa. Tumeelewana mpaka hapa? Kisha Mwingereza huyu akumbuka kwamba hawa watu waliotaja pamoja na Wahindi, Asians and Europeans. Kisha endelea, apart from the period of strong Portuguese influence in the 16th and 17th centuries, the presence of Europeans as residents is comparatively recent and can be measured in decades. Hesabu kwa miongo tu. This European population is mainly British. Ndio mwisho wa kifungu nambari 8. Nambari 9 asema Arabs, Persians and Indians on the other hand have been present in the coastal centers for as long as there is recorded history. Shukran sana ndugu Kennedy. Kifungu cha 9 ili nataka lifahamike. Jana ninakwambia kuna Waarabu na Wahindi wako hapa muda mrefu, naweza thibitisha kabla ya Waafrika wengi wajitia wapiga kifua. Sasa
Kwa hivyo hapa Mwingereza akubali kwamba huyu Muhindi amekuwa hapa kutoka zama hizo, haijulikani historia.
nitarudia, Profesa Mwanzia, nitarudia. Arabs, Persians and Indians, on the other hand, have been present in the coastal centers for as long as there is recorded history. Recorded history inaanza AD 45, AD 60, Periplus of the Erythraean Sea. So hapo ikiandikwa hiyo recorded history, sasa kila mtu hapa ajitia piga kifua yeye Mwafrika sana, ulikuwako wapi wakati huo? Ukimwambia Mwarabu, Muhindi au Mfursi, Mpasha kwa ende kwao, basi wewe unchelewa kuja, huyu yuko kama miaka 1000, wewe hujaja. Nani sasa arudi kwao? Ukirudi wewe na yeye huyu atakwenda. Narudia Mwanzia, miaka 1000 huyu bwana yuko afanya biashara, wewe hujaja kutoka kokote kule. Na simaanishi Mwanzia, wewe unaniangalia usije ukaona nazungumzia Mwanzia. Nazungumzia Mwafrika ajipigia kifua kuwa Kenya ni kwake. Miaka 1000 huyu wafanya biashara na Waswahili huku, Arab, Persian na Asian, wafanya biashara sisi mpaka Far East wa China waja huku. Kabla ya kujengwa treni, reli ilikuwa kuja, yani waweza kufika China, aliotoka hapa hajafika Nairobi, na treni inaanza 1896. Kwa hivyo kabla ya 1896 ilikuwaje hapa?
Na kwa faida yako na wasikilizaji na watizamaji, narudia tena, karne ya saba ukiingia Uislamu, wenzetu walikuwa wapi? Mwingine yoyote ukiingia Uislamu pwani, karne ya saba, karne ya nane, Kenya, Wakenya wenzetu walikuwa wako wapi? Karne ya 10, Hassan bin Ali 975 AD na wanawe na famili zake, akiacha watu Mogadisho, Barawa, Lamu, Malindi, Mombasa, yeye akienda kikaa Kilwa. Karne ya 10, Wakenya wenzetu hata wapwani wenzetu wengine walikuwa wako wapi? Karne ya 11, 12, 13 kuna Almasudi. Jana tunamwangalia Almakrizi na Alidrisi. Hawa ni wanajiografia na wanahistoria wakubwa wa bara Arabu, wakiandika kuhusu eneo hili, Wakenya wengine walikuwa wako wapi? Karne ya 14 Ibn Batuta 1331 akiandika kuhusu hapa akisema, naona watu wa Afrika lakini wastaarabu, wavaa dhahabu, wavaa hariri, wana majengo makubwa hivi. Wakenya wenzetu walikuwa wako wapi? Sasa hata kama hupendi, ni mimi Mswahili, wewe ulikuwa hapo ukivaa dhahabu, ukivaa na hariri, ni Mwafrika yupi? Hebu jitokeze, mimi nataka kukuona. Wakumbuka nilikwambia kipindi fulani, kwa sisi tulikuwa na first world huku, Far East Persia, Middle East Asia, ndio first world. Wakati wazungu ni washenzi, choo pia waenda kwenye mifuko wakitupa. Nakwambia Zanzibar walikuwa na lift na wawasha taa kabla ya mji wa London.
Jengo hilo hivi majuzi limeporomoka.
Baitul Ajaib. Tumeelewana mpaka hapa eh?
Naam.
Kwa hivyo hapa akisema hivi yakubali, asema even so Arab influence in the past seems to have been mainly confined to coastal settlements and rarely to have extended for any length of time far inland. This limitation may have been partly from choice, since the Arab settlements had primarily a trading purpose and partly for reasons of topography, the harsh, uninhabitable country. Sawa. Between the coastal belt and the hinterland, and the dreaded Maasai warriors being effective barriers to expansion inland. It is noteworthy that until the construction of the railway line in modern times, the dry, unfriendly stretch of scrubland starting from 20 to 30 miles inland insulated the coastal belt from contact with the African interior more effectively than the ocean separated it from Asia and Europe. And it was undoubtedly for that reason that the slave trade routes and the early exploration of the hinterland started from Zanzibar through what is now Tanganyika and not from Mombasa. Sijui naeleweka. Jana nakwambia nini? Na juzi. Mtu akikwambia alitufanya watumwa, muulize master wako alikuwa ni nani? Hapa ilikuwa ni transit area, hapa si soko. Soko lilikuwa Zanzibar. Na historia, wanazuoni historia washajieleza kwamba hata baadhi ya machifu wa Kiafrika wanauza wenzao. Tumeelewana?
Sana.
Haya. Twende ukurasa wa 4 sasa unaofuata, ndugu Kennedy.
Ambapo hapo ni nyaraka ya 4 katika Sawa.
Nyaraka ya 4 sasa. Kwa sababu tumefika the harsh uninhabitable country. Tunatoka sasa kwenye ukurasa huo tulioko Kennedy, tunakwenda mwingine. Huu tumemalizia kwa Arab, Persians and Indians on the other hand have been present in the coastal center for as long as there is recorded history. Ili lishaeleweka nafikiri leo.
Sana. Nafikiri haya yote na mtazamaji aelewe ya kwamba unachokinukuu hapa ni sessional paper number 9 1961.
Number 9 ya 1961 Official document iliyojadiliwa Lancaster.
Ndio kila siku nakwambia Mwanzia, unapozungumza thibitisha, usilete jazba na hamasa zisizo na msingi.
Ruth Isabella, asante sana kwa kuangalia kipindi. Hassan Muhammad anasema tuko pamoja katika kipindi.
Nashukuru.
Asanteni kwa nyinyi ambao munajumuika nasi kwa sasa. Kina Zaid bin Salim Al-Amdi wako pamoja nasi, Al-Amudi bila shaka.
Al-Amudi,
Salam Kenya vile vile ndugu zetu hawa Alhamdi, Zaid bin Salim Al-Hamdi bila shaka wenzetu Salam Kenya vile vile wanafuatilizia kipindi kama hiki muhimu.
Alhamdi, samani, Alhamdi, ndio, ndio, karibuni.
Asanteni sana. Nafikiri ya kwamba ni kati tu ya wale wengi ambao nitakuwa nawataja baadaye. Nafikiri kwamba moja kwa moja twende katika streaming yetu. Nataka kuamini ya kwamba mwelekezi wetu upande huo tuko vizuri, tuko katika ukurasa nafikiri
Okay, kwa hivyo the harsh uninhabitable country, kisha between the coastal belt and the hinterland, and the dread Masai warriors being effective barriers to expansion inland. It is noteworthy, naendelea kwenye yenye haraka ya nne,
sawa
that until the construction of the railway line in modern times, the dry, unfriendly stretch of scrubland starting from 20 to 30 miles inland insulated the coastal belt from contact with the African interior more effectively than the ocean separated it from Asia and Europe. And it was undoubtedly for that reason that the slave trade routes and the early exploration of the hinterland started from Zanzibar through what is now Tanganyika and not from Mombasa. Sawa.
Sawa.
Kwanza hapa yathibitisha kwamba kama nilivyokuambia, kabla ya reli kujengwa ilikuwa bara Asia, Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali, China na kote Singapore ni karibu zaidi kuliko Nairobi. Na kwa sababu hiyo ni muhimu watazamaji waanze wafahamu kwamba ukuruba wetu na sehemu ya bara unkuja 1896 kuja huku mbele. Sasa we mwenyewe calculate, pima 1896 mpaka leo ni miaka mingapi
Kwa hivyo ukuruba umekuja mwaka 1896 wakati reli imejengwa.
imejengwa.
Maana kwamba kutoka kipindi cha hapo nyuma ilikuwa ikiwataka kwenda bara ni utembee.
Utembee na waweza kufika Maka, waweza kabla huyu mtu kufika Nairobi, kama atafika, kwa sababu ya masimba na nini ndiani.
Najifika. Kweli
Tumeelewana eh?
sana.
Ibara ya 10 yasema there can be no doubt that in the narrow coastal strip itself there always was an indigenous population more numerous than the Arabs, Asians and Europeans together, but of uncertain and changing tribal origins and in recorded knowledge never sufficiently strong to be able to challenge the Arab or European overlordship. These Africans, through intermarriage with the Arabs, became the ancestors of the Swahili people and helped to create their language. These Africans, na ukumbuke Mswahili ni Bantu pia Mwafrika, lakini unamwona Mwingereza anavyochezea lugha yake. Hapa sasa kila mpwani atarukia kwa huyo Mwafrika alitajwa ye, lakini sasa ninakupa khalfia ya kwamba la, okay, kama ni wewe 1331 wewe ulikuwako hapa 1441, huyo kadhi wa kabila lenu.
Ulikuwa wapi?
Hayo misikiti na majumba yalikuwa yaonekana mazuri aliyoona Ibn Battuta ilikuwa yenu. Ndio nikakwambia hivi punde kwamba hata kama upendi ni mimi, Jitokeze Mwafrika uliokuwa kwa wakati huo uliopewa sifa hizo. Tumeelewana ndugu Mwanzia?
Naam.
The major tribes, alafu sikiliza, narudia tena. These Africans, through intermarriage with the Arabs, became the ancestors of the Swahili people and helped to create their language. The major tribes, e.g. Giriama, Duruma, Digo, and Pokomo, now widely settled in the coastal area, are of more recent arrival and probably moved south from Somalia under pressure from the Galas and then from the Somalis. Au natunga mimi?
La.
Tuhesabu mistari bwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa? Mstari wa 7, the major tribes.
Manake nakupata na nafikiria kwamba mtazamaji anakupata mahali ambapo Mwingereza akisema kwamba these Africans through intermarriage with the Arabs became the ancestors of Swahili people and helped to create their language. Maana ya kwamba sasa hao wanakuwa mababu za hawa ambao wamekuwepo kwa kipindi chote, lakini hapa sasa anarejezewa Mwafrika ni nani?
Lakini mbele anajieleza, ndio akwambia the major tribes, e.g.
Giriama, Duruma, Digo and Pokomo, now widely settled in the coastal strip, are more of a recent arrival,
are of more
and probably moved from south from Somalia under pressure from the Gallas and then from the Somalis.
south from They have been settled in the coast province during the last 2 to 5 centuries, but until recent years lived outside the actual strip. Like the earlier African tribes, they have never held, or until recently even seriously aimed at, overall political control. Profesa, nifafanulie
Sasa hii sessional paper number 9 1961. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nafikiri waliokuwa wanapinga, nafikiri ikipigwa msasa ni kati ya mambo ambayo wale ambao walikuwa wao ni katika hawataki kujitenga walikuwa wanapingana labda kauli kama hizi ambazo ni za self contradictory. Kule juu wanasema hivi, huku wanasema hivi.
Si self contradictory. Waingereza walikuwa waerevu kwenye ni lugha yao hii. Alikuwa anajaribu kucheza mpira baina ya wale Waafrika wenzao ambao ni wa pwani na hawa Waswahili, ili aweze kuweka mianya ya kuweza kuwakoroga hawa wachanganyikiwe, wasiwe kitu kimoja, kwa sababu wakiwa kitu kimoja hawatotawalika.
Maana kwamba kulikuwa na wale ambao ni wazee wa mji ambao ni marafiki zake wendani wa Mwingereza, na kulikuwa na wale ambao Mwingereza alikuwa akiwaona kichwa ngumu.
Sasa ni wenyeji ndio vichwa vigumu. Wale walikuwa marafiki na Waingereza ni watu ambao walikuwa yeye Mwingereza hawaamini kuwatia mamlaka ya utawala juu ya hawa wenyeji, mawakala wake. Unafahamu?
Sana.
Kisha upande huu wa pili wakamtukua Ngala, akaanza kasumba ya kuonesha baadhi ya Waafrika ambao walikuwa ni ndugu na hawa Waswahili kwamba la, hawa wanaharamu wetu, sisi ndio wenyeji huku. Kwa hivyo Mwingereza akawa ashafaulu, Ngala akawa wakala wa kuleta vurugano baina ya Waswahili na Mijikenda. Na wale ambao walikuwa hawakuelewa au waliokuwa na tamaa ya kukalia mamlaka utawala wakakubali kwenda upande wa Ngala. Na wale waliokuwa ni Mijikenda lakini waijua kweli kina almarhum Maalim Omar Rashid Bakuli kutoka Ng'ombeni wakakubali kubakia na Waswahili mpaka kufa na Waswahili. Wakalaaniwa makwao, wakazikwa kama mgomba wazima, ambapo kwa tambiko la Kigiriama au kwa mila na desturi zao Mijikenda wajua ukifanywa vile ni kama mtu ankuzima maisha yako yote. Sasa twanukuu nyaraka ambayo Siku zote nakwambia watu hujidai waijua. Leo twainukuu na watu waiona na yaeleza wazi. Sasa ukimsikia mtu asema no, Waarabu hao waende kwao walitupokonya, ndio nakuuliza Mwarabu yupi? Kwa sababu huyu wa Yemen au wengine huku wa sehemu nyingine twafanya nao biashara kabla ya kwenda kumwita huyu wa Oman. Huyu wa Oman ni karne ya 18. Sasa huyu aliyekuwa kutoka AD 45 baina karne ya kwanza na ya pili mpaka karne ya 18, nikusema huyu atakuwa yuaja kufanya biashara kwa muda wa miaka 1700. Wewe humjui. Sasa nakuuliza, kama wewe waona unizaa mimi wewe na Mwarabu, Mwarabu yupi? Kwa sababu mimi nafanya na huyu mwingine, wewe hujaja kutoka Somalia na Ethiopia. Tumeelewana mpaka hapa Mwanzia? Na huyu wa Omani na kushika mimi mkono tukamwite atusaidie. Hii moja.
Hiyo ni
Pili,
moja ambayo yaeleweka.
kama wewe unizaa mimi, basi ulikuwa hufi wewe kabla ya kunizaa.
Ndio.
Mimi nishakubali, ngoja, mimi nishakubali ni wewe, sawa?
Sawa.
Sasa wewe ndio ulikuwa hapa hiyo AD 45 au kabla, sawa? Kwa hivyo kwa miaka 1700 wewe uko kabla hujanizaa mimi, kwa sababu karne ya 18 wewe ndio nkutana na wewe Muomani.
Ndio.
Sasa yawezekana miaka 1700 nyinyi hamufi.
Aliingia akilini.
Okay, kama mlikuwa mwafa, mlikuwa mwazikana wapi hapa Mombasa? Au hakuna makaburi yenu?
Na hii kasumba kwamba hao wawili ndio mababu zenu na ndio waliowazaa nyinyi, nani kaileta?
Ndio nakwambia ni Ngala na baadhi ya Waingereza walikuwa ni kama makasisi, unaona, mareverend wale walikuja wakadai wao ni reformers, ni watu wavumbuzi, kina Ludwig Krapf, kina shanifahamu, David Livingstone akaja na watu ambao sasa wako Freetown hapo, waitwa Bombay African. Taleta na ushahidi 1865 ankuja nao watu 10 wanambebea mizigo. Dr. David Livingstone watoka Nasik Bombay, freed slaves. Wenzao wako Sierra Leone na Liberia, kina Charles Taylor nini, wenzao watu wa Freetown. Twaelewana mpaka hapa ndugu Mwanzia?
Sana sana.
Kisha 1875 miaka 10 baadaye tena Waingereza wakawaleta wengine 150 kuwa wakalimani wa mishinari. Sawa. Kwa hivyo 1865 wankuja watu 10, 1875 wankuja watu 150. Sisi hatuna haja ya Ukristo, pandeni kwa Kongowea kule Kengeleni, nendeni mkakae kule. Sasa kila mmoja nkuwa sisi wanaramu wao.
Ajabu, maanake liko wazi maana ya kwamba mwamfuata Mwomani aje awasaidie nyinyi kumpiga huyu Mreno kwa sababu ya namna amewachinja chinja mfululizo miaka 200.
Ndio.
Alafu hao wanaotoka Somalia kwa sababu ya the Galas wamekuja wakuwapata nyinyi hapa, kisha inasemekana hawa ndio mababu zenu. Ajabu.
Na umeileta kwa nukta Nzuri, kwa sababu kama na wewe ulikuwako katika hao waliochinjwa miaka 200, wataje wako waliochinjwa, sababu ulikuwa kwapi? Si hapa hapa tu, kama Ferris ni hapa tu, hakukupiga huyu Mreno. Hivi Mreno atakuwa mvamia pale Nakumatt Likoni, amwaua Waswahili, lakini Likoni upande ule hakuja. Ndio nikakwambia kwamba huwa hayazungumzwi kwa sababu ya chuki, yazungumzwa ili kuelimishana na kujuzana mambo ambayo yanaelezwa kimakosa makosa na yaleta hizo chuki kwa sababu hayajaelezeka. Sasa na katika kueleza usiseme kwa sababu wewe ni Mwanzia, unao ushahidi wa unayoyasema ili ututhibitishie.
Mambo ya kutafakari kwa uzito hapo, ikiwa takriban dakika 20 zimesalia kuweza kugonga saa 1, nafikiria kwamba moja kwa moja mzee wangu, sijui kama itakuwa imetosha kufikia hapo, manake wajua chakula kigumu kinapopeanwa kidogo kidogo.
Kuna Kipande cha mwisho kwenye nyaraka hiyo hiyo, ndugu Kennedy, nataka twende chini kwenye ibara ya 13, alafu inshallah Mungu akitujalia uhai kesho tutarudi kwenye hii, unikumbushe Mwanzia Lakini sasa hivi ukurasa huu sasa hivi tukiusoma, ibara ya 13, article 13 ya hii, pana kitu muhimu nataka kukinukuu.
sana. Vyema, nafikiria kwamba tayari ipo katika streaming yetu, nafahamishwa hivyo itaweza kuji
Mimi ingawa tutakwenda huko, nataka kuanza ibara ya 11.
Sawa.
Thus, apart from the period in the 16th and 17th centuries during which the Portuguese held a tenuous and hotly disputed upper hand, Arab control of the main coastal centers continued until the 19th century. During the first half of that century, that control was extended and consolidated by His Highness Sayyid Said, ruler of Oman, who in 1832 moved his court to Zanzibar. Although he exercised little direct control or effective administration in the modern sense, his writ ran and his agents were established along the whole of what is now the Kenya and Tanganyika coastline, and to a considerable but undefined extent, his influence extended beyond it into the hinterland. Tunafuta mambo ya Makina Road, Miritini, Sultan Hamudi, tunafuta.
Sawa.
Ibara ya 12 inasema, it was in the second half of the century that the European powers came upon the scene. I need not enter into all the detailed history of the many arrangements made by the powers concerned, Britain, Germany, France, Portugal and Italy, ambayo ndio hiyo Berlin Conference. Both individually and together with successive sultans of Zanzibar in the second half of that century. Sina haja asema ya kuingilia ndani. For the purpose of my inquiries, I have largely confined my consideration to the constitutional development of the coastal strip, and the facts relating to this are as follows. Sasa hichi ndio kipande nilikuwa nakitaka cha 13.
Sawa.
Sawa.
Ibara ya 13, na naomba wanaotuangalia waifuate kwa makini hii ibara. Kisha kwa kumalizia nitaulizana maswali na ndugu Mwanzia ili kesho tukijaliwa uhai, afya na fursa kama hivi, turudi sasa tuanze tena kuyajadili, tukiangalia sasa tutakwenda vipi, tuingie kwenye masala ya wakfu kwa undani, tuiangalie na ile bill mpya ya 2019 ya kuhusu wakfu kesho inshallah.
Inshallah.
Ibara ya 13 waiona sasa kwenye screen, wewe mtizamaji wetu, inasema na nanukuu, "The dominions of Zanzibar being formerly a dependency of Muscat, difficulty arose after the death of His Highness Sayyid Said between his two sons regarding their inheritance." Tuko pamoja?
Sawa.
These difficulties were referred for arbitration to the Governor General of India, Lord Canning, and on 2nd April 1861, he decided that the sons should divide their father's possessions, one Sayyid Thuwaini becoming Sultan of Muscat and Oman, and the other Sayyid Majid, Sultan of Zanzibar, and at the same time he pronounced the independence of Zanzibar. Lord Canning, India. Sawa. Recognition of its independence was confirmed by Great Britain, France and Germany by a declaration in 1862. An agreement of 1886 by Great Britain and Germany recognized the Sultan's sovereignty. In the previous year, however, Germany had acquired from a local sultan who had rebelled against the authority of the Sultan of Zanzibar a protectorate of the Witu Sultanate. This comprised the coastal areas north of the Tana River in what is now Kenya colony, mainly in the present Lamu district, but not Lamu Island itself, which still remains part of the coastal strip and under the Sultan's sovereignty. Kinachonivutia mimi kunukuu sehemu hii, the dominions of Zanzibar being formerly a dependency of Muscat, difficulty arose after the death of His Highness Sayyid Said between his two sons regarding their inheritance. So, these difficulties were referred for arbitration to the Governor General of India, Lord Canning, and on 2nd April 1861 he decided that the sons should divide their father's possession. One Sayyid Thuwaini bin Hamad yule becoming Sultan of Muscat and Oman, and the other Sayyid Majid, Sultan of Zanzibar, and at the same time he pronounced the independence of Zanzibar. Mpaka hapa tu, inshallah kesho tutaendelea. 1861 April tarehe 2, taifa la Ottoman Empire, dola Uthmania, liko au hakuna? Kwa sababu lilimvundwa 1924. Kwa hivyo 1861 lilikuwa liko au hakuna?
Alipo.
Ukijikatia shauri kwenda kukatiwa mirathi yako na Uingereza, huwa waeleza nini?
Uingereza. Nafikiri inapokuja katika ile mikataba ambayo umekuwa ukieleza hapa kuhusiana na mikataba ya ulinzi, maana kwamba Sultan na utawala wake walikuwa Oman zaidi, walikuwa wamelindwa labda kimikataba protection.
Very good, very good. Lakini ulikuwa utahukumiwa Kiislamu au Kiingereza? Ndio nikakwambia tutakuja pashika kesho.
Inshallah.
Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa mtu aone kama njama hila zinaanza wapi. Leo tukizungumzia masuala ya wakfu, tukizungumzia masuala ya mikataba, unaona wazee walikuwa waona huyu mwenzetu, wamuona sasa rangi yake,
Na nafikiri hapo kwaleta ile nukta ambayo wapenda kuikokoteza kila wakati. Kwa sababu gani Muomani itawale Oman kutoka Zanzibar
aitawale Omani kutoka Zanzibar.
kwa baraka zake Mwingereza.
Ushanifahamu sasa? Na hapa 1832 yeye akikubali kwamba aje na Mwingereza hivi ndio ankuja kutia saini na wazee, kisha akatia nyingine 1835, kisha akatia mwingine 1837, akawaleta wale. 1833 Marekani tayari ana ubalozi Zanzibar, na ukumbuke hakuna Kenya. 1840 Mwingereza ashajaa kamili Zanzibar, 1844 Mfaransa. Sasa hapa tukinukuu hapa, waona kwa nini wale walikuwa na balozi wamfuata Choo wao kama nzi wa ng'ong'a ng'ong'a, na yeye ndo awashtua twende huku, kuna kwengine huko hata Zanzibar ndo na huku. Lakini wazee wetu si hawa wakina Sheikh Abdullah, wale walikuwa kwa kabla yao walikuwa hawajayaona, hawakujua kwamba huyu bwana ashauvua Uislamu, yeye na Zayuni ni ndugu. Ulinzi wake pia haamini tena dola ya Uislamu ambayo yatawala mpaka Spain, yawaamini hawa, kiasi cha kwamba mirathi yake akifa yampelekwa kwa Zayuni Mwingereza kukatwa shauri nani arithi nini. Unajua haya Mwanzia anayazungumza kwa sababu pengo yanayoweka mambo haya kwa kutoyaelewa ndio yaleta haya unayoona humu pwani. Kuna watu mpaka leo wajifaharisha kufanana na huyu bwana, taona na vilemba na ni kila kitu amvaa kama huyu bwana, lakini hawajua hii khalfia.
Mambo mazito bila shaka, na nafikiri mzee wetu ukitupatia kidogo kidogo, basi tutakimeng'enya vizuri, tutakidigest nafikiri, na kitaweza kusambazwa katika mishipa na katika mishipa yetu ya kumbukumbu, na nafikiri ya kwamba katika nukta kama hiyo tutaweza kuyaweka na kuyaacha katika kumbukumbu zetu kwa faida ya bila shaka vizazi vijavyo. Nafikiri ya kwamba tukimalizia katika hiyo nukta kama ulivyotaja itakuwa ni vizuri. Tafadhali.
Shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii. Kisha nishukuru wakuu wa hususan Mwalimu Maguzo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Online TV. Nyuma mitambo kule ndio kama ndio nikimtaja Kennedy na ndugu Joram ambao wanashughulika na kamera. Kuna Java Nolo mshamzoea, kuna Bragen Maina na Teddy Spencer, Tido Spencer ambao ni watu wako nyuma mitambo hao. Jonathan Mwanzia naye ubavuni, lakini nawaambia kila siku, bila ya nyinyi kutufuatilia na kutuangalia mkatupa moyo, hatuna kipindi. Na nina hakika kwamba nyinyi hukaa mkaacha shughuli zenu mkatufuatilia kipindi hichi kwa sababu kuna manufaa kwenye kipindi hichi. Nasema kila siku, malengo na msingi wa kipindi hichi si kupotoshana, si kuambiana urongo. Ndio maana kwa tukisema jambo twalitolea nyaraka, kama itabidi stakabadhi, kama ni kumbukumbu, ili liweze kueleweka kwamba si jambo la kutunga wala si la urongo. Na maoni yenu ni muhimu sana wakati wa kipindi na baada ya kipindi. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, shukrani zangu za dhati ni kwenu nyinyi ambao hata shughuli zenu mkakaa mkatusikiza, na hili latupa moyo sana, na tungeomba pia mwe mnatuombea Mungu aweze kutuhifadhi tuweze kuelimishana kila wakati unapopita. Mimi kwa hakika sina la ziada. Mimi pia nawaombea Mungu awajalie uhai, afya na fursa kama anavyotujalia sisi, tuwe tunajumuika kila mara, lakini kama kawaida tukumbushana, kwa sababu ni binadamu, hatukukamilika katika kuzungumza. Kama tumekosea mahali ni sisi, si Al Shifaa. Kama tumekuridhisha basi alhamdulillah, twashukuru. Na lengo haswa letu sisi kusema tusemayo ni kujaribu kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, asa akiwa radhi na sisi atatutengezea mambo yetu yatononoke. Tafadhali mzee wangu, mamangu, ndugu yangu, mwanangu, kumbuka kwamba hapa hatuangalii dini, hatuangalii rangi, kabila wala eneo ulilotoka. Hapa twaelimishana kwa sababu wewe kama si ndugu yangu katika imani ya roho, Basi wewe ni mwenzangu katika ubinadamu, na kwa sababu hiyo hatuwezi kupuuzana sana. Kwa hisani yako usikose kipindi cha kesho, kwa sababu tutaweza kuteremka tena kwenye masuala haya na kuangalia mengine zaidi, na tuangalie, je, ikiwa hawa ndio waliokuwa wakimiliki eneo hili kwa na tukutane tena kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kufanikisha kipindi kama kawaida katika njia nzuri. Abeidha Hamisi, asante sana. Kasim Khan, shukran sana. Prince J, asante sana kwa kuweza kuungana nasi. Kuna ndugu yetu nafikiri Muyonga Catherine, asante sana vile vile. Kuna Mark Gozito Gabriel vile vile, asante sana. Suleiman Salim, shukran kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Ruth Isabella nafikiri kwamba alikuwa nishamtaja, lakini Fadhe Ade anakokoteza hapa, anasema kwamba mashallah kipindi kimeitwa kikaitika, asante sana. Na Fuadi Ridha asema salamu alaikum ndugu zangu, asema sitachoka kuombea kila la kheri moja, Mola wajalie kwa kutuzindua bila shaka ability zetu, asante sana, lakini alikuwa anamaanisha kwamba akili zetu. Shukran sana Fuad Ridha. Kuna Joseph Baraka ambapo asema mjambo studio Mwanzia na Stana, pongeza kipindi.